Huku kuna njia? Kuna njia huku? Sina kuuliza wewe. Huko kuna njia? Sasa wewe umekuja kunitia aibu huku kwenye manyumba mabovu. Vichakani, yani mijumba. Sasa mimi yani sura yangu mimi nitaiweka wapi? Kama kuna watu wamekuona, sura yangu mimi naiweka wapi? Na unajua tunavyoishi. Leo umekuja kufanya ujinga.
Haya, karibu.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi bwana, kuja kwangu nina matatizo makubwa sana. Naona bwana, hayo matatizo yalivyokuwepo na wanangu, watoto wa marehemu dada yangu, mwanamke na mwanaume. Mmoja ameenda South Africa, mmoja huyu mwanamke ndiye bakia. Sasa pale kila nikienda nyumbani simkuti. Unaona bwana, sasa nilichokuwa ninakihitaji kikubwa mno, unirudishie yule mtoto, harudi kwangu mimi, maanake yule mtoto nampenda sana.
Sijakuelewa vizuri, nani yako?
Unajua bwana mganga, wewe una siri nyingi. Sawa bwana.
Kweli?
Nadhani hata hii utaitunza vile vile.
Usiwe na wasiwasi.
Umeona bwana, mimi yule ni mpwa wangu, lakini yule mimi bwana ni mpenzi wangu. Mtoto mzuri sana, mtoto mtamu vibaya mno. Yaani siwezi kumwacha.
Sema kweli.
Serious ninavyosema. Yaani hapa nilipo hadi akili yangu yaani ameshanichanganya.
Nikuulize swali moja tena, huyo unayosema ni mpwa wako kweli au mpenzi wako tu ndio unamwita mjomba?
Yaani hata siwezi kusema sana. Usiku na mchana ninamtafuta.
Kifaa gani hicho? Maana kinaonekana mpaka mjomba anachanganyikiwa, ujue sio mchezo.
Yaani
Iko kifaa kitakuwa kifaa kweli kweli.
Yaani wewe acha.
Usiniambie mimi.
Yaani wewe acha, mpaka sasa hivi mimi ninachanganyikiwa.
Anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Mariamu Kikonyo.
Mariamu Kikonyo. Anatumia Facebook, TikTok?
Labda sijui umwangalie.
Ngoja tumgugo. Mimi ndo mganga wa kidigitali, mganga ambaye najulikana kote ulimwengu wote.
Yaani akirudi sijui nitakupa zawadi gani.
Ngoja ni mgugo nimwangalie, tutampata sasa hivi. Yuko wapi umesema?
Sijajua alipo.
Hujui aliko?
Mariamu Kikonyo.
Ngoja tutapata majibu. Mariamu
Konyo.
Kikonyo. Da, huyu hapo. Sasa sikiliza nikwambie,
Eh.
jambo lako limeisha, lakini leo tusifanye chochote, niachie mimi leo nifanye uchunguzi vizuri.
Sawa.
Umenielewa sijui?
Sawa.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Profesa, Profesa.
Upuuzi, yani upumbavu. Yani wewe kenge leo umenikila. Yani umenikila kinoma. Yani leo umenitibua. Yani sijui ni nitakuja nikutie mibao. Yani ukiongea lolote mimi nakutia mibao. Kwa sababu yani sasa nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Black, sasa kwani unafika huko kote mbali? Mimi sijafanya chochote, mimi mbona nakuheshimu. Mimi siwezi kufanya ujinga wote tena isitoshe sehemu yenyewe kama hii jamani. Niamini basi. Haki ya Mungu.
Kelele. Ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi, tafuta pa kwenda.
Blaki.
Inakuwaje?
Fresh.
Samani.
Bila samani.
Nilikuona tu unapita hapo, mimi nilikuwa zangu nyuma hapo kidogo. Sasa nikaona wewe nikusimamishe, kuna kitu kidogo nataka kuongea na wewe kama uko.
Bila shaka.
Sikia dada, yaani kwa jinsi ninavyokuangalia wewe, jinsi ulivyo, mimi naamini wewe huwezi kukosa marafiki wazuri kama wewe. Shida yangu iko hivi, turudi kwenye point. Mimi na shida ya mwanamke, na mwanamke mwenyewe ambaye mimi namtaka, nahitaji tu aje kukaa kwangu, lakini kazi zake ziwe ni mbili tu, kufua na kupika basi.
Hivi unajisikia kweli hicho unachokiongea? Yaani kutafutia demu wa nini?
Yaani namaanisha hivi, yeye hata kama kitakuja kulala nyumbani aje kulala, lakini mimi kazi mbili tu huwa zinanishindaga. Mimi kufagia nitafagia mwenyewe, sijui kudeki nitadeki fresh, ila issue ni mbili, kufua na kupika tu basi.
We bangi linakuchanganya. Yaani kuna mwanamke wa staili hiyo kwanza dunia hii ya sasa hivi? Yaani wewe na mwanamke awe kazi yake kupika na kufua tu, uko sawa kweli? Huo yako unapiga shoti kweli?
Hivyo vitu vingine tuachane navyo, havihusiani, ila issue kama nilivyokuelekeza. Na kuhusu swala la chochote kitu usiwaze, mimi nina zawadi yako. Achana na hiyo zawadi ambayo nitakuja kumpatia wewe utakayempata, na wewe pia nitakuwa na zawadi yako. Usiwaze.
Du, hatari. Ila poa, mimi nitakusaidia.
Na itakuwa poa sana.
Na unaishi wapi?
Mimi umeona kwenu unapita? Mimi nilikuwa niko kona tu hapa, yaani nyumba hii unayoiona ya pili ya tatu ndio mtano nakaa. Kwa hiyo usiwaze kuhusu swala la kunipata simu.
I see. Dunia simama nishuke. Ah, mimi ngoja niende.
Ah, poa.
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Kaka mjui dada, mjomba mjui mwana, ndani wanafanya na hata heshima hakuna.
Mbavu, mbona uko hivyo baby? Kila siku wewe pilika pilika, nikikomba msamaha unisikilizi.
Aya.
Kila siku mimi naye majanga hayaishi. Eh? Mimi nataka mimi naye turudiane, tuishi kwa amani. Kwani hutaki kunielewa Mbavu? Mimi nakupenda, bado nakupenda, nakuhitaji.
Sio kusema mimi sikupendi. Mimi nakupenda sana na ninapenda turudiane, lakini sasa tatizo la nishakupa talaka tatu, yaani hicho ndio kinachosababisha mimi nione ugumu kwenye swala la kurudia.
Hiyo kupewa talaka tatu sio shida. Mimi naweza nikaolewa kokote pale, nitafanya vurugu niachike, mradi niwe na wewe. Mimi bado nakupenda, nataka niwe na wewe. Kwa hiyo ondoa shaka, mimi na wewe bado tuko sambamba. Sawa baby? Maana shangazi pia nishaongea naye, yani kasikiliza ameisha. Shida ni wewe tu, kichwa chako hicho, yani si upoje.
Ndio maana nikakwambia lengo na nia mimi ninayo ya kutaka kurudiana na wewe, lakini tatizo hizo talaka na dini yetu kama unavyoijua dini yetu Kiislamu, sheria zake ina maana nikishakupa talaka tatu inabidi uolewe, uachike, ndio nije nikuoe tena. Kwa ni vitu ambavyo inahitaji uvumilivu.
Kwa hapo usijali, mimi nitarudiana na wewe. Au unasemaje?
Mimi nasema nataka kurudiana na wewe, lakini haiwezekani kwa sababu nishakupa talaka tatu na sheria ya dini yetu ya Kiislamu ndio inazungumza hivi. Kwa hiyo hapo cha msingi hadi wewe uolewe, uachike, mimi ndio nifanye nini, na uwezo wa kurudia wewe. Kwa hiyo lengo nia ipo, Lakini tuwe wavumilivu.
Haya sawa, mimi
Wewe nyauba. Wewe uko na nani? Ah, una bahati. Una bahati? Hey, amshika.
Bali.
Unaniangalia ningekubaruza. Hey, unanijua vizuri. Ila wewe kiboko jamani.
Wewe umezidi. Haki ya Mungu nakwambia, wewe umezidi. Yaani kiasi kwamba yaani mpaka ilifikia hatua nikaona kabisa zile mvi kichwani zataka kupukutika sasa nibeke na kichwa kama kisigino. Aisee, acha kabisa.
Yani hata sijui ni mzee wa mwaka gani. Wa bwana vipi?
Kuhusu nini?
Mume wangu yule.
Hata mimi pia mume wangu.
Wewe nini unafanya?
Wewe nini unafanya?
Wewe yule mke wangu mimi yule.
Hata mimi yule mke wangu.
Sikiliza, unajua mambo kipofu sipendi. Mimi mafia kinoma yani, mimi nitakuja kuharibia. Usialeke na mvi sijui zimechaka nywele. Sema mwenyewe sawa.
Hii mzee mapepe kweli.
Ndio nakwambia yani. Mzee yuko wapi?
Wewe sikiliza.
Nitakuvunja, nitakuvunja. Nakwambia nitakuvunja. Wewe ujue hapa. Sawa. Kutisha ndoo.
Bado zimo huko. Sasa tunamalizaje?
Sasa sikiliza kwa kitu kimoja. Sisi wa kiume sawa eh? Sipenda sana ku flagi za chumba kama wale pale wale. Kwa hiyo unapomkuta popote wewe beba. Na mimi nitakapomkuta mkiwa popote na beba. Hapo unakausha kama vile hakijatokea kitu, okay?
Fresh.
Haina shida.
Baridi.
Basi mimi naona tumalizie hapa hapa.
Kama umemwaga yuko poa, kwa sababu na mimi mume wangu bado nampenda.
Maana muda mwingine sio kila kitu cha kupayuka payuka tu, kutumia mabavu, kutumia nguvu. Vitu vingine unatakiwa uende simple tu, vitu simple tu, vifanye kwa simple.
Nataka kujua mnaongea nini au mnajadili nini au kikao hiki cha ziada cha nini? Ndio swali langu. Naongea na wewe hapo swali langu.
Kwani Amina, we shida yako nini eh? Mbona unapenda kunifuatilia kila ninapopita? Wewe tu ushanikuta huyu ni mme wangu na hatuachani tu. Wewe ulikuwa kimara cha mtaani. Kwa hiyo tuache tunajadili wenyewe turudiane. Kwani nakuhusu nini?
Rekebisha kauli yako. Sio kidangaji wa mtaa. Bwana naye na ninatamba naye. Umepewa taraka hizi? Taraka tatu. Ujulikane mashariki, kaskazini, kusini. Kama ulikuwa ulijui ndio nikwambia. Yaani utambuliki kwa ufupi. Kwa hiyo bwana huyu ni wa kwangu mimi na ndoa muda wote nikitaka, si mmoja tu. Mshenga anakuja hapa hapa, sina ubabaifu. Anakuja na naozeshwa na naolewa shoga yangu. Kwa hiyo usisubutu kusema unajirudisha kwa huyu bwana. Kwanza nikuulize swali. Kama wewe ushachika hivi unategemea uje kurudi tena kwenye ndoa? Mimi unataka nifanyaje? Na ikiwa huyu bwana tushazoea kuvutana, kupigana, kufanya ndio mapenzi yetu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo shoga yangu, calm down. Kiingereza hapo nimekupa, kama ulikuwa hujui ndio utajua. Sinione mimi na miuno anajua Kiswahili, tuna Kiingereza ninacho. Nikorofishe nikupige hadi Kichina. Sasa basi, iwe mwanzo na mwisho. Kama unataka ushoga endelea na ushoga, ila kushare na wewe sisubutu wala sihitaji. Kaa pembeni, navyoongea, kaa pembeni, kaa pembeni. Bwana naye na ndio zinatamba naye baby. Let's go. Twende home. Huyu kurudiana naye sahau. Mngekuwa mmezaa kweli, hata mjazaa. Mayai yako lilia chips au? Inuka bwana eh. Haya.
Kwa hiyo mbavu ndo unaondoka
Eh bwana inuka. Ah.
Mbavu.
Wewe twende huku, hamna mbavu wala mbavu.
Mbavu.
Mama, sema kweli leo nimeenjoy sana.
Umeridhika?
Eh, nimeridhika sana. Kwa alichokifanya? Hakuna mwingine.
Basi nashukuru kama umeridhika.
Mtume. Jamani, mpaka mapolini. Ina maana gesti hakuna.